Monde.
Eh, niko town, si wanalia wa chakula na hata mtoto anakojoa, sasa mimi nitafanya aje?
Okay.
Mama, to you, to you, to you. To you, to you, to you mama. Si mtanifungia hii pia. Sawa, ni kama sasa ni yetu.
Well, so udem alikuwa, she's 5 years old and her real name ni Amanda Mutheu.
Ndio.
Amanda Mutheu alikuwa anaishi na anastay huko kwao in Jacaranda Gardens, unaona. One evening mwanze uncle yake ametoka kulewa, amekuja kako very intoxicated, amelewa vibaya sana. Akaingia kejani.
Amanda's uncle came home heavily drunk and was clearly agitated. He met Amanda with her nanny as the mother had not come home from work.
It happened that huyu dem alikuwa kwa room. Uncle akaenda akachukua huyu mtoi, but wakati anafika kwa hiyo room akapata a nanny, nanny ni maid. Alikuwa amebeba amechukua huyu mtoi because unajua huyu uncle anakuanga violent. So anataka kuepa na yeye. Akagrab mtoi na akaenda akamrusha kwa balcony.
Talking turn of events, the uncle then headed to the balcony and threw himself from the second floor of the apartments with Amanda still in his arms. While on the ground, the uncle continued to bang Amanda on the ground until the security guards and neighbors intervened and took the baby from
Walikuja wakashika huyu uncle, wakamdiscipline kidogo, wakamgusagusa manze. Mob justice ikafanya ile kitu, lakini because he was very intoxicated, vitu alikuwa anaongea.
Mutati, I don't give a damn.
You don't give a damn, eh? Okay.
Yeah, I don't give a damn because I know I'm a real Kenyan. I know what I've done. And I know where I was.
You know what you've done, right?
Ah, kuna cameras kwa balcony everywhere. Kuna cameras.
Madem, una trust mtoi wako na sijui the brother ama the father to minimize.
Manze, by the way, I've learned a lot of story, especially unaona parents wanakuanga perpetrators kwa history nzima. Perpetrators basically hao ndio wase waga wana undertake hizi story nzima. At the same time unapataga tena relatives, most of the time unapata wanafanyaga watoi mambo mengi sana. An uncle ndiye anaweza kuwa your worst enemy or your biggest friend. Unaona? So most of the time unapatanga tu issues tumetoka sijui uncle fulani amekuja akabeat mtoi, uncle fulani.
I'll support sana au madem wenyewe wata raise their own kids on their own. Hata kama kuna boyfriend siku hivi nje, hiyo bond ya sijui yeye na boyfriend yake I interfere with their child.
Lucy, the problem with you ni umejump into conclusion. Your child, no matter what, is never safe unless you make sure that you provide that safety for that toy.
Yeah, another thing, these people when you are violent, as long as unajua umse ana reacting hivi, anakwanga hivi, make sure like your children are safe. Afikiwa toi type yenye ako in that situation. And pia wasenyu mnaweza control this situation ya kudrink and then you become violent like that. Just try aurudi home ama punguza tu those, kama lazima tu upige tu zako moja mbili tatu, just try as much as you can, usirudi home ama upunguze.
Okay, Amanda alidie in ICU at the Kenyatta National Hospital immediately wakati alikuwa ameadmitiwa, and of course the uncle amekuwa arrested sahi manze, atakuwa charged with I don't know, it's either number one, murder, Number two, because he was intoxicated, so inaweza kuwa murder ama manslaughter, unaona.
Murder, murder.